La muhimu sisi tunalolitafuta, wenzetu wanafanya siasa kutafuta namna bora ya kuendesha nchi yao, lakini sisi kwa Zanzibar kidogo ni tofauti. Sisi kwanza tunafanya siasa, tumo kwenye harakati hizi kwanza kutafuta hiyo nchi yenyewe ya kuja kuiendesha, maana tunaweza tukajibabaisha, tukajitia hamnazo, wengine kwa sababu zao binafsi, kwa maslahi binafsi. Wengine wana msemo ule, mtu akila hasemi, kisije kikamtoka kilichomo mdomoni. Kwa hivyo naye akishakupewa kitu kidogo chakula hunyamaza kimya. Lakini wengine tayari wanacho mdomoni, lakini akimsikia mtu pia anasema anamgomba. Sasa na sisi ingawa tunao wenzetu wengine kwa sababu ya maslahi yao binafsi, hili la nchi ugomvi mkubwa wao hawayasemi, lakini na pia ugomvi wao mkubwa usiyaseme na wewe mwingine, unakuwa uhasama. Lakini ndio ukweli wenyewe, kwa sababu sisi nchi yetu tulitawaliwa miaka mingi, si ndio? Tulikuwa na nchi yetu, si ndivyo? Tulikuwa kwetu. Lakini kwa nini kukawa na harakati na wengine tukawapa majina makubwa, mababa wa taifa, sijui manani, wanani, waanzilishi wa taifa? Walilolifanya si kwamba wao ndo walioijenga nchi, waliongoza harakati za kumuondoa mkoloni, si ndivyo? Kwa nini tulimuondoa mkoloni? Kwa sababu tulitaka mamlaka ya kuendesha nchi yetu. Si kwamba nchi tulikuwa hatuna eti, si tulikuwa nayo. Tulichokikosa nini? Ni mamlaka ya kuendesha nchi yetu, kwa sababu kama huna mamlaka huwezi kuiendesha nchi yako unavyotaka. Kama huna mamlaka huwezi kuendelea. Kama huna mamlaka huwezi kuwa na heshima. Una nyumba yako alafu mwingine akuendeshe, heshima iko wapi? Naam, tutakuita kila majina. Una nyumba yako lakini kuna bwana mwingine ndio anakuendeshea. Chakukila anasema wewe ule hicho, kuvaa uvaeje, tutakuita kila majina, kwa sababu bado hujatimia kwamba ni binadamu mwenye heshima yako kamili. Kwa hivyo na sisi Zanzibar, jambo la kwanza kubwa tulilonalo tunalolikosa ni nchi. Na tukizungumza nchi ni haya mamlaka ya kuendesha nchi yetu tunavyotaka. Nchi ambayo huwezi kukopa, nchi ambayo huwezi kupanga sera zako, kodi unataka vipi, nchi ambayo huwezi ukawa na mgeni akaja akakusikiliza mkasikilizana, ukenda na wewe akaja kama nchi. Ni kama vile mna nyumba hizi zenye ua, mgeni akija atafikia ukumbini, wewe umewekwa mabandani au uani. Anaweza akaja siku nyingine akasema, akaambiwa hebu nenda kawaangalie na kule uani wako wengine. Atakuja atauliza, jamani hamjambo, alafu huyo ataondoka. Lakini mazungumzo yote atafanya aliyoko nyumba kubwa, si ndivyo? Sasa na sisi tumefika pahala hivyo hivyo, tumekuwa kama tuko uani, mambo yote yanamalizikia nyumba kubwa. Ndio tulipofikishwa. Tumefika pahala tumekuwa kama manispaa, nchi ambayo ilikuwa ni dola yenye fahari na mamlaka yake ikifanya, nchi ilikuwa ikijulikana duniani kote. Manake Zanzibar kule Ulaya walikuwa wakiita ni Andalusia ya Afrika. Andalusi ilikuwa ni mji katika Spain ambao ulikuwa na heshima kubwa, heshima kubwa katika elimu, heshima kubwa katika utamaduni wa Kiislamu. Ulianzishwa huko wakati wa ufalme wa Ottoman, lakini ukawa una heshima kubwa. Kwa hivyo sisi wenyewe hata bila kujijua, lakini wakiita hii Zanzibar Andalusia ya Afrika, ndio heshima iliyokuwa nayo nchi hii. Leo tumekuwa ni manispaa katika miongoni, manispaa iliyokuzwa tu, kwa sababu tukizungumza manispaa ni serikali, lakini uliokuwa hujulikani nje ya hapo kwenye nchi yenu. Humu ndani mna meya wenu, mna mambo yenu, mna shengesha zenu, mna shughuli zenu, lakini mkitoka hapa hakuna mtu yote anajua. Hiyo ni manispaa, tukubali, tuseme, tusijidanganye. Hapo ndio tulipo.
Tumetoka kuwa dola yenye fahari mpaka kuwa manispaa. Sasa kama hilo haituumi, basi sisi ni watu wa ajabu. Kama haituumi sisi, ituume kwa niaba ya vizazi na watoto wetu hawa wanaokuja, watakuja kutuuliza. Na bahati mbaya hizi harakati ya kuifanya nadhani manispaa pia inaonekana kubwa, iwe chini ya manispaa, zinaendelea kila siku asubuhi na mchana. Kwa hivyo hili ni kubwa sana, na hili mimi naamini ndio la mwanzo ambalo litushughulishe, lituweke pamoja, kwa sababu tukiikosa hiyo, hata hii tunaojidanganya ya kwetu ya ndani pia yatakuwa hayawezekani. Lakini tukiacha hilo, tuna mengi ya kuyaweka sawa, kwa sababu tunaamini kwamba tuna sera bora zaidi, tuna mawazo bora zaidi, tuna nia ya dhati zaidi katika kuhakikisha tunanyoosha mambo ya namna gani nchi hii inaendeshwa kistaarabu wa kuendesha nchi, tukapata mafanikio ya kiuchumi, lakini kila mtu akapata heshima ndani ya nchi yake. Sasa hivi kila mtu ukimuuliza ana kovu, ana jeraha la kudhulumiwa katika kila daraja. Nenda kuanzia mfanyakazi aliyomo ndani ya serikali, ukimuuliza ana jambo kadai, hapewi haki yake, kwa sababu hatujaanzisha mfumo wa kistaarabu wa kuendesha, kwa sababu hatujajenga misingi ya uwajibikaji. Haiwezekani kama hamna misingi ya uwajibikaji ukawa na serikali ya uwajibikaji, ukawa na serikali yenye uwajibikaji, kwa sababu hakuna wa kumuuliza mwenzake. Kama umepata madaraka kwa njia ambayo inakiuka uwajibikaji, tumesema tuchaguane, ndio utaratibu, si ndio? Lakini hatuchaguani kwa sababu utaita tulionao ni uchaguzi. Sasa haya ndiyo tunayoyapigania, na haya ndiyo mambo ambayo yatuweke pamoja, kwa sababu silaha yetu katika haya ni umoja, ni mshikamano. Sasa mwingine anayekuja akakuvuta pembeni, huyo hajafahamu, akakutoa kwenye mstari, huyo hajafahamu. Lakini kikubwa zaidi, ukisema umevunjika moyo katika harakati hizo, swala ni kwamba ili iweje hapo, huyo anayekupinga, huyo aliyokuwa hataki ufikie huko, umempa, anasema ni ushindi bila ya kupingwa. Sasa haiwezekani. Ni kawaida kwamba katika harakati ya kutafuta jambo la kheri, jambo jema lina mitihani mikubwa sana, na kuna mifano mingi, na ingekuwa ni jambo hili rahisi, ingekuwa rahisi kazi za mitume aliowaleta Mwenyezi Mungu, lakini wao ndio waliopata mitihani mikubwa zaidi, kwa sababu kusimamisha haki, kusimamisha jambo jema siku zote lina mitihani. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu kwamba siku zote tutanabahi kwamba tulilonalo si tu kwamba ni chama kwa maana ya raghaba ya kusema kwamba sisi tu, kama mpira umeshinda kikombe, hata huo mpira siwezi kushinda, maanake ni pesa. Sasa sisi ni zaidi ya siasa, sisi tuna harakati za wajibu za kupigania nchi yetu, halafu tuna harakati za kuhakikisha mambo ndani ya nchi yetu yanaendeshwa kama inavyostahiki. Sasa katika hili silaha yetu kubwa ni nini? Ni mashirikiano, ni mshikamano. Kwa sababu kama ni pesa, hawa tunaoshindana nao wana pesa, wanaweza kutununua sisi kama badia. Naam, wanazo nyingi bwana. Sisi hapa tuseme tu bei gani tutanunuliwa kama hiyo alkasusi. Ghafla sote tumemaliza. Lakini ni kujijua, ukishakujijua unampa shida. Na ndio maana pamoja na pesa zote na nguvu zote hizo, nyinyi mmesema hapa, bugudha mliokutana nayo kwenye nchi yako, unatafuta pahala pa kukaa ukazungumza tu, pia nalo ni. Lakini mwingine akifanya anaweza akaenda akafanya pahala popote, hata palipokuwa hapa haparuhusiwi.
Na akaachiwa ka. Sasa hii siku kuendesha nchi. Nchi kuendesha manake ni kila mmoja apate haki yake anayostahili. Na sisi tunasema tunachotaka ni uongozi ili tuwafundishe na wengine uongozi. Tuwafundishe na wengine nchi hii ina uwezo wa kufika wapi. Sasa katika hili mimi niwaombe sana, kila mmoja na sisi kajitoa, kajitolea, mmetuamini, naomba muendelee kutuamini. Vikwazo ni vingi, shida ni nyingi, safari bado ni ndefu, lakini kwa kushirikiana, kwa kuwa pamoja, mimi naamini kwamba hili litawezekana. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia, itafika siku na Mwenyezi Mungu ajalie ifike, sote tuione. Wanapenda kuambia wengine kwamba hili jiti limeshaanguka mkilitizama, lakini limekwama. Sasa maarifa yaliyobakia ni namna ya kulikwamua, kwa sababu ingekuwa halijaanguka 2020 ungefanya uchaguzi, lakini kuanzia 15 mpaka 20 tumeacha uwanja hamna hata goalkeeper peke yako. Si ulikuwa ufunge magoli 50? Ikifika 2020 huna haja hata kupiga kampeni, si ndivyo? Lakini umeachwa peke yako, uwanja hauna hata kipa, mwisho umejifunga mwenyewe, mwisho umejifunga mwenyewe. Tena mengi, sijui 10 au 15. Ndio maana 2020 haukufanyika uchaguzi, kwa sababu hili dubwesho limeshafanya nini? Lililobakia ni nini? Maarifa ya kuukwamua. Lakini katika kuukwamua kunahitaji maarifa makubwa zaidi kuliko kwenye kuukata. Na maarifa makubwa ni mshikamano, kuwa pamoja, tukajielewa tunakwenda wapi.